Kamande mwenye umri wa miaka 47 kutoka kata ya Kahumbu, eneo bunge la Kigumo, alielezea jinsi alivyojikata sehemu zake za siri mwaka 2016 baada ya mkewe na mtoto wake kufariki na kumwachia mzigo wa kumlea bintiye na mjukuu wake. Kilio chake kilimfikia mwakilishi wa kike Sabina Chege ambaye aliambatana na viongozi wengine kutoka kaunti ya Murang'a na kuahidi kumpa msaada bwana huyu.
Kitendo ya kujikata mimi sijui vile ni vile nilijikata. Na kutoka wakati huo nilikuwa na taabu nyingi.
Na shida ilitupata kupitia babangu aligonjeka. Kuna siku tuliamka asubuhi na mapema tukakuta amejiharibu mwili wake, na tulichukua jukumu tukampeleka huko Marago Hospital na akatibiwa na akaachiliwa arudi manyumbani, na tulipewa kliniki yake ya after 2 weeks. Na hata niseme wakati tulipewa ruhusa arudi nyumbani, sikuwa na uwezo kwa sababu ilikuwa gharama ilikuwa juu sana. Ni kwa sababu hata nilienda nikamulilia daktari mkuu anaitwa Dr. Gige, akaniambia babangu ataachiliwa ni kwa sababu ya vile ambavyo pesa ilikuwa mingi sana.
Na ndio maana unaambiwa unaporusha teke kwanza unauliza nyonga, manake hali.